Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, leo hii ninataka nikupeni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu hatuutoi pangine isipokuwa ni katika kitabu chake kitukufu Qur'an. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an al-Karim katika Surat Al-Imran anatuambia akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqati, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mkiwa Waislamu. Huu ni usia mzito sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, na hizi haya huwa zinasomwa sana katika hutuba, lakini watu hawazingatii. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametangulizia jambo zima la kumcha yeye, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile amesisitiza na kututaka tuhakikishe tunauangalia Uislamu wetu, tunakufa tukiwa katika imani yetu ya Uislamu. Sio tunakufa katika Uislamu kwa maana ya jina, naitwa Zuberi, naitwa Ali, naitwa Suleiman, la, tunakufa katika Uislamu wa vitendo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaishia hapo tu. Katika sura nyingine Tahrim, Mwenyezi Mungu